Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibana Mustafa na sayyidina al-awwal wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajmain ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tukaendelea leo kipande hichi cha tatu katika yale mambo ambayo yanaivuta riski na mambo ambayo yanasababisha mambo yetu yawe magumu. Sasa tuendelee, tuishia katika sehemu yetu ya pili, na kama hujapata darasa la kwanza naomba ulisikilize. Kama hujapata darasa la pili naomba ulisikilize. Andika tu mambo yanayovuta riziki, mambo yanayoleta riziki na yanaleta utajiri, mambo ya kuleta utajiri na kuleta riziki, au mambo yanaleta umaskini na yanaleta utajiri. Nadhani utaona kama nilivyoandika hapa chini, kwa sababu zote nimeweka namba. Mwisho tuliishia kwamba tulisema wal israru khuruju masjidi baada salati subuhi, kuwa na tabia ya mtu kuwa na haraka sana kutoka msikitini ama kutoka katika mswala wake pale baada ya kuswali swala ya asubuhi. Wanawachuoni wameeleza mambo mengi sana na nimefundisha dua nyingi sana. Tumeeleza jamani, fanyeni swala asubuhi, uradi ufanye hivi, basi hujui chochote, sema hata ile Allah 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 mara 66, kisha mswalie Mtume wewe mara 10 tu, afu soma hata ikhlasi zako zile 10, omba dua lako, nenda. So sawa, kulu Allahu hizi 10 tu, wengi tunazijua, hata kama hatujaenda mbali kabisa kwenye elimu tunazijua. Mwenyezi Mungu katia baraka hii sura. So sawa, eh? Lakini waliibtikaru bidhahabi ila soko, kuwa na tabia ya kuwahi mapema sana kuelekea masokoni. Watu nakuta mwingine saa 12, wengine jua linawatokea wapo masokoni. Huyu haendi kwa haja. Sawa, kama ni biashara zako zinataka wewe uende sokoni asubuhi sana, nenda. Kwenda tu ule mtu ngoja mimi nikazuri zuri bana, katafute kwa kupiga story. Na sio masokoni tu, hata kwenye vibanda hivi vya kahawa, vibanda vya kwenda kupiga piga story tu. Wewe ni kijana, asubuhi tu mtu anaenda kusema ngoja nikaongea. Hapana, unakosea. Sio sawa, eh? Itakuwa na sababu za kuwa maskini. Lakini waliibtwa'u fil rujuhi minhu, lakini nakubaki huko muda mrefu pasi na kurudi nyumbani. Umeenda wewe kazi sokoni, umeenda kununua raba pikipiki, nunua pikipiki rudi. Umeenda sokoni kununua nyanya, umeenda sokoni kuangalia samaki, umeenda kuangalia kitu fulani, fanya ulichokirudi. Lakini unakuta mwingine akifika sasa atatafuta habari za mipira, atatafuta habari za siasa huko, atatafuta habari hivi, hana kazi, atapiga piga tu makelele. Ni hasibabi za kufanya wewe upoteze muda wako, na ukipoteza muda wewe ndio umepotea. Lakini wa ishrahu walishirau washirau kusurati lkhubuzi mina fuqarahi sualahi, kuwa na tabia ya kununua nunua vitu kutoka kwa vipande, labda kama mkate au nini. Nimeeleza watu hapo, kwa mfano mkate kwa wale mafakiri wenye kuombaomba. Unajua kabisa mimi nikienda nahitaji kununua kitu fulani, hichi kinauzwa 15,000 au 10,000 au $5, lakini ukiona mafukara wamebeba kile kitu na watu wameomba tu, unaona mimi nikupe $1 au nikupe 2,000 hiyo, yeye hata mara kwa sababu atajisikia vizuri, sababu kaomba tu, wewe kampa 2,000 akakosa nini? Ukiwa na tabia hizo kwamba unasubiria, yani unajua kabisa mpaka yule akiomba mimi ndio nitapata pale, itakuwa na sababu za kuwa maskini. Sawa eh? Wa du'a sharri ala waladi, na dua ya mbaya kwa wazazi. Usiombee wazazi wetu dua mbaya. Yani hata kama babako amekufanyia ubaya vipi, amekufanyia vipi, yani hakikisha tu unakaa Mwenyezi Mungu, namwombea babangu, namwombea mama yangu dua kheri. Baba mamangu huyu baba ana tabia. Kuna watu wengine mama zao ndugu zao wamewapa mtihani, walevi, watu kana watu, lakini usiseme ah, ni baba wewe kweli ndio umepotoka kabisa. Usifanye hivyo. Lakini hata mzazi dua unaomba, usimwombee mtoto wako dua mbaya. Wa dua hashara la waladi, hii mzazi usimwombee mzazi wa mwanao dua mbaya, hata kama kawa mlevi kawa hivi, basi wewe mzazi Mwenyezi Mungu amekupa dua yoyote ile ukiomba Mwenyezi Mungu anakupokelea. Lakini umlaaniwe wewe mtoto hivi na hivi, mtoto wako atalaaniwa kweli. Lakini ni wataruku takhmir alawani, like sawa, kuacha vyombo bila kuvifunika. Umekula, umechukua sufuria umeweka pale, bakuli umeweka pale, au vyakula hivyo, hata kama mandoo ya maji, hakikisha unapotaka kulala au kwenye maisha yako ya kawaida, basi chenye mfuniko kila sehemu kifunike. Hiyo ni sababu za kufanya maisha yako yawe mazuri. Lakini wa ibtirahu siraji binafsi, wali itifau siraji binafsi, kuwa na tabia ile kuzima zima taa. Mfano wala tuliishi kwenye manyumba vibatari, nyumba ya chembe Usipende kuzima taa kwa pumzi, zima kwa mkono, zima kwa kitu, usifanye hivyo, yani usizime kwa pumzi, sawa. Kullu dhalika yurithu faqari, mambo yote hayo tangu tuanze namba moja yanasababisha kuleta nini? Wa urifu dhalika ila athami wa urifa dhalika bil athari. Sasa inajulikana mambo yote kwa athari zake. Tukiendelea, kadhalika khitabatu bil qalami maaqudi, kuwa na tabia ya kuandika na peni iliyo katika katika au penseli au kitu chochote. Unaona kabisa kipeni, unaona mtu mwingine kakingata ngata kakikata, kakifanya hivi, ukichukua ile peni ndio usitumie hivyo, tafuta peni nzima safi, penda kuandika vile. Sasa lakini wali imshitatu bimishti munkasiri, kuwa na tabia ya kuchana nywele zako kwa chanuo lililokatika. Kama kina dada unakuta chanuo lingine limebakiwa na zile vinani vyake vitatu au upande mmoja umepasuka hivi. Usipende kufanyia kuchana nywele zako hivyo kwa kutumia, chukua chanuo ambalo chana na kitana ambacho kiko sawa, wewe mwanamke wewe mwanaume. Watarku duai bil khairi lil walidaini, na kuwa na tabia ya kuacha kuombea dua wazazi wako wawili za kheri, au amekufa au hai, jitahidi sana kumfanyia dua. Na niwaambie ndugu zangu, kama mzazi wako amefariki, jitahidi walau kila siku ya Ijumaa fanya kitu kwa ajili ya baba yako, kwa ajili ya mama yako, kwa ajili ya ndugu zako, kwa sababu siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu amewajalia kheri wale watu unaowafanyia kheri, waonyeshwa kama unavyoona wewe unaonyeshwa. Kwa hiyo siku kama za Ijumaa ukiwasomea dua, au umeshindwa huwezi kusoma madua makubwa, basi soma takulu Allahu tatu, mswalie hata mtume mara 10, mwambie Mwenyezi Mungu sababu hizi wapelekee wazazi wangu, sababu hizi wapelekee ndugu zangu, sababu wapelekee Waislamu wote. So sawa, sema tu Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat ahya minhum wal amwat bi rahmatika rahmani Allahumma ighfir li walidayya wa man dakhala fi bayti mu'mina wal mu'minat wal mu'minina wal mu'minat. Ukisoma dua kama hizi au kusema tu kwa Kiswahili, ya Rabbi nasoma hichi kwa sababu hivi, lakini hata kama wakiwa wapi basi wasomee, fanyie dua, soma hata hizo ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu, fanyie wema wazazi wangu, wape shifaha, wape riziki, tupate kula, tupate maisha mengine, wazidi kwa nini tupate kupata hekima zao. So sawa, Wataamadu qaida, lakini kingine wataamamu qaida, kuwa na tabia ya kuvaa kilemba, wale mashehe wale wakubwa wale wazee wale, Mwenyezi Mungu awajalie na sisi tuwe miongoni mwao ya Rabbi. Wala mitambale makubwa, lakini usivae ukiwa kama hapa mimi nimekaa, vaa kilemba ukiwa umesimama. Sasa watasiraru qaida, lakini na kuvaa watasiraru qaima, na kuvaa suruali ukiwa umesimama. Hii inahusu sana kina wanaume, hata kama kina dada wanavaa, kuna nguo zao labda wanavaa na mfano wa suruali, usivae ukiwa umesimama, shuka chini, vaa ukiwa hivi kama hapo mkaa, vaa kidogo kidogo, usivae ukiwa umesimama, inasababisha ufakiri. Lakini walbukhuru, kuwa na tabia ya ubakhili, watakitiri, kuwa na tabia ya kupunguza punguza mambo, wala israfu, na kuwa na tabia ya kufanya israfu, wala kasari, uvivu, watawani, na kuweka mambo kesho kesho, wale walkasiri, watawani, watahawuni fil umuri. Lakini mwingine kuwa na tabia ya kudharau dharau mambo. Leo watu wengi wamekosa viwanja, wamekosa magari. Mtu anaona bwana, kuna sehemu kuna kiwanja kinauzwa pale 200,000 tu, 200,000, chana nao bwana. Mwisho wa siku anashangaa mtu kauza pale, kanunua kwa 200,000, anakuja kuuza sasa hivi milioni 5, milioni 2. Kwa hiyo usipende kudharau mambo, utapoteza. Lakini huku kuwa bakhili, mtu hutaki kuwa bakhili. Wa amma man bakhila wastakana wa kadhaba bil husna fasanu yasiru lil usra. Haya yote aliyosema humu yapo ndani ya Qur'ani. Ukiwa tabia ya ubakhili, wewe unafanya mambo yako unajua wewe mwenyewe tu, basi Mungu anamekuahidi fasanu yasiru lil usra, mambo yako atafanya yawe mazito. Una kitu toa. So sawa, Na Mwenyezi Mungu anasema mtu mwenye kutoa sadaka pale, Mwenyezi Mungu yukhlifu, atakulipa. Umetoa 10,000 atakupa zaidi ya hiyo. Leo mtu anasoma Nadua online TV miaka miwili, si mwingine miaka 5, hajawahi hata kutoa sadaka. Kusema mwalimu la na shida, tunachangia hata bando, mtu hataki, yupo tu. Tusiwe hivyo, tunakosa. So sawa, Lakini watakhtiri, kuwa na tabia ya kupunguza punguza. Mtu umeona nguo mzuri au umeona gari nzuri au umeona kitu kizuri unataka kununua, unaambia hichi kitu kinauza 20,000. Ah, bwana nisaidie bwana na 7,000 bwana, sijui na nini hivi hivi. Basi Mwenyezi Mungu anakuumia, atakubana. Lakini unakuta mtu ana nyumba mzuri, ana watoto, kila siku analisha maharage tu, analisha maharage, hela anazo. Jamani, leo nunueni hata nyama hawezi. Inakuwa na nini? Lakini wale israfu haitakiwi.
Huna mboga 20, wenzako kuna maskini huko wapo hawana kitu, wanafanya hivi. Kwa hiyo tunatakiwa hivyo. Lakini wale kasari inakuwa na uvivu uvivu, nadhani tushaeleza. Sio sawa eh? Aya, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema sasa Mtume Allah Mwenyezi Mungu amrehemu, istanziru rizqa bi sadaqa. Iteremsheni riziki zenu kwa kupenda kutoa sadaka. Mwenye kutoa sadaka ndugu zangu hapotezi. Nuiza tu ya Rabbi, natoa sadaka hii kwa ajili ya mamangu, natoa sadaka hii kwa sababu mwenyewe, kwa sababu mke wangu, kwa sababu watoto wangu. Basi riziki zako zitateremshwa. Nyumba yenye kutoa sadaka inakuwa hivi. Vuta mfano wazee wetu wa zamani walikuwa mashehe wale. Unashangaa shehe, watu wanaenda pale, wanabeba mipunga, wanabeba pesa, wanabeba hivi, wanabeba bwana, nendeni bwana, pita mtu, njoo wewe mama fulani, hebu mpe pishi moja ya mpunga. Basi unashangaa riziki zilikuwa zinaenda zinaenda zinaenda, lakini mimi na wewe leo ukipata 50,000 lakini kusema nitoe sadaka 1000 tu, hata mchango wa umeme msikitini hutaki. Unaenda kwenye, unaona watu mayatima, unaona watu wameachwa wajane, unaona wagonjwa, lakini wabaki tu kufurahi, unajiona kama ulichokuwa nacho ndio umepewa wewe, utakosea. Lakini wale bukuru mubaraka, kuwa na tabia kuamka mapema ni kumebarikiwa. Hii tutafundishana zaidi inshallah. Wayazidu fi jamii naami, na kuwa na tabia hivyo basi hiyo ndio inazidisha neema zote, hususan fi riziki, ni sana sana katika riziki. Ndugu zangu, unatakiwa kwa namna yoyote uwe unaamka mapema sana. Ukifika tu hapa saa 10, labda saa 10:15 pale uwe ushajiandaa, uwe tayari. Pale unaswali suna yako rakaa mbili, huwa mtaja Mwenyezi Mungu. Ziko dua nyingi pale. Kwa mfano, mashehe wengi wanasema useme pale la ilaha anta ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta. Useme hiyo ya hayyu ya qayyum la ilaha anta mara 40. So sawa, kisha kama unaweza basi soma surati inna atainaka al-kauthar fasalli bika nahari shani haka warabitari, usome pale mara 10. Baada hapo mswalie Mtume mpaka kiasi ambacho wewe unaona sasa natakiwa nikaswali swala asubuhi au niswali swala asubuhi. Mtume anasema swala sunnatu kabla salati subuhi khairu mina dunya wa ma fiha, mina dunya wa ma fiha. Kuswali ile suna kabla ya asubuhi ile rakaa mbili ni bora kuliko dunia nzima na vitu vyote hivyo vilivyokuwa. Sasa jitahidi useme ya hayu ya qayyum la ilaha illa anta mara 40. Kisha umswalie, unamsoma inaka al-kauthar mara 10, kisha unamswalia Mtume kidari ambayo unaweza hivyo. Na dua zingine zipo insha Allah. Hiyo miongoni mwa dua ambazo tumepokea na sehemu nyingi na watu wengi walijaribu wakadumu nayo, basi mambo yao yamekwenda vizuri. Usilale. Huku mwanzo mwanzo nadhani nimeshaelezea. Lakini kitu kingine, kwa husnul khati, kuwa na tabia ya kuandika mwandiko mzuri. Tuanza kuona kwa nini naandika mwandiko mzuri jamani? Kuna watu leo wamekosa kazi kwa sababu mwandiko tu mbaya. Mtu anapeleka proposal yake, anapeleka labda CV yake ilivyoandikwa tu, mtu huyu bwana huyu ndio tumwajiri huyu. Hapana, andika vizuri, utakuja kunishukuru siku moja. Miftahu riziki, anakuambia hiyo kuandika tu vizuri. Hata wewe mwenyewe umeenda kwa shehe unaandika taariki, andika vizuri. Dua fulani ukisoma mara hivi inakuwa hivi, andika vizuri, inafungua riziki. Lakini wabasutu wajihi, kuwa na tabia ya kufungua uso, tabasamu. Sio kama mtu unasemaje? Usiwe na tabia hivyo, fungua riziki. Watoto ibul karami, kuwa na tabia ya kuongea maneno matamu mazuri. Yazidu fi hifdhi, hiyo wa riziki. Mtu mwenye tabia ya kuongea maneno mazuri anapangilia maneno yake, hatokani watu, hawafonzi watu, hawateti watu, hawafanyii ghiba watu, hawafanyii kitimani watu. Yeye yuko yeye. Jamani, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tabasamu, ongea vizuri na watu, usitokane watu. Sijui ndio umekuwa shehe tena umekuwa bosi, unahisi chochote unaweza kwambia. Kuna watu leo wameacha makazi makubwa yenye fedha kwa sababu tu walitokanwa, kwa sababu tu walisemwa vibaya mbele ya watu, kwa sababu tu waliambiwa maneno mabaya. Kuna watu wamekosa kazi ni kwa sababu tu wanaongea ovyo. No, make sure you speak a good ways. Ongea maneno mazuri, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia mambo yako atakwenda. Tena mtu mwenye anakuambia mwenye kuongea maneno mazuri yazidu hifadhi, hata hifadhi yake inakuwa inaongezeka, analongea analikumbuka, anajua anafanyaje, lakini wa riziki na riziki yake. Wa ana Hasani ibn Ali ibn Ali anasema yeye kunsu finahi, fagieni viwanja vyenu au nani, si mfano uwanja wako, fagia uwanja wako. Wa ghasulu inai mablatul ghina majlabutul ghina, fagieni uwanja, osheni vyombo vyenu, majlabatul ghina, Hicho ndo kinavuta kweli kweli utajiri. Sio sawa eh? Unaoshosha vyombo, yani unakuwa uko smart, hata unavovaa vaa, hata kama una nguo moja, oga, jipambe vizuri. Popote unapofika wewe unaheshimika. So mtu unabaki na kiguo iko kimoja, au kama una nguo zako hivi siku tatu kipo kwenye mwili, hapana. Mtu uwanja unafika unashangaa, majani ya juzi unayaona, wamemenya ndizi unaziona, wamekula chips makaratasi unayaona, inaondoka baraka katika hiyo nyumba. So sawa eh? Naam, natamani tuendelee lakini nitagusa hivi haraka haraka inshallah tutakuja kuendelea katika somo la nne. Wa aqwa asbabu jalibil rizqi jaliyati lilrizqi ni sababu kubwa sana watu wengi wamefanya hivi ndio riziki zao zimeenda vizuri. Kwanza, iqamatu salatu bi ta'dhimi al-khushu'i wa ta'dilu wal arkani wa sahili wajibati wa sunanu wa adabia. Watu wenye tabia ya kuswali sawa sawa kwa kuileta kutaadhimisha au kuitukuza ile swala, kuipenda, wananyenyekea kwa uadilifu mkubwa, nguzo wanazifuata, wajibu wanachunga, suna wanazichunga, na adabu zote zinazohitajika mule kwenye swala wanazifanya. Watu wa namna hiyo riziki zao inakuwa sababu sana ya kufunguka eh? Lakini wasalatu dhuha, na swala ya kuwa na tabia kuswali swala ya dhuha, fi dhalika maarufa tu mashuhura. Hii ni jambo lililokuwa maarufu sana sana. Watu wenye kuswali swala ya dhuha, Mwenyezi Mungu, hata kama ulikuwa unajihisi wewe una msononeko wa mawazo unajihisi una majanga, unajihisi hali yako ya maisha ngumu, dumu na uswali swala ya dhuha. Swala hii unaswali raka mbili tu au raka nne, raka sita au raka nane, umemaliza. So dumu nayo tu, utakuja kuona maajabu yake mambo yatakuwa mazuri. Lakini wakiraatu suratul Waqia khususatu billaili waqata an-naum, kuwa na tabia kusoma soma sana surati Waqia ile, haswa haswa wakati unapotaka kwenda kulala. Umetaka kulala, soma surati Waqia kwanza. Inshallah ziko sura nyingi na njia nyingi, tutakuja kumalizia katika darasa letu la nne. Mimi niwatakieni masomo mema na masomo mengine atakayekuja inshallah taala, na usikose na vitabu vyangu kote pale ulipo duniani unaweza ukavipata. Vitabu hivi unavipata kwa ofa. Vitabu ni vingi sana, lakini vitabu 12 kwa 150,000 au vitabu 8 kwa 100,000 au kitabu kimoja kwa 20,000 ya Tanzania. Vitabu vipo tarasimu, vitabu vya miti, vitabu vya madawa, vitabu vya vinahusiana na maajabu ya Qur'an na mambo mengine tofauti tofauti. Insha Allah taala, haya ni mambo ambayo yanavuta riziki na ukiyafuatilia utaona maajabu makubwa sana, riziki zako nyepesi, hutotegemea watu na hutoishi maisha ya kidhalili kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.